Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer. Comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Niffer bwana kuwa amezungumza kwamba yeye bwana kukuposti kwenye page yake Instagram unatakiwa ulipe kiasi cha milioni 2, na kama kweli una biashara yako ambayo unaiamini na inafanya vizuri na nini, anasema kwamba ukishamlipa hiyo 2 millions utaenda wewe kupata faida ya milioni 8. Kitu ambacho ni kawaida kwake Niffer akisha kuposti kwenye page yake ya Instagram, kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo. Watu wengi wameanza kufunguka maoni yao mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee wana Together ili uweze kujua ni kitu gani kinaendelea. So nadhani kabla ya yote tumsikilize hapo Niffer akizungumza. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema kumbe maisha ni rahisi hivi na hamsemi, ila kwamba ina maana nikipostiwa mara 5 nina milioni 40. Nikitoa milioni 10 ya Niffer na baki na milioni 30 na nanunua Harrier wiki moja tena, kwamba wiki moja tena siku 5 tu, uhakika kabisa. Huyu akaja akasema kwamba na huyo mtu mpaka umposti anataka nini kwenye peji yako? Unamtangaza yeye kuwa biashara, kwamba unamtangaza yeye kuwa biashara ama unamposti tu aonekane tu yuko kwenye peji yako. Okay. Yeye akaja akasema dadeki na mimi pia mpaka uniposti jamani. Mwingine pia akaja akasema wanawake wa Bongo bwana, sijui huwa wanajikuta wanane. Huyu akaja akasema kwamba akuposti kwa milioni 2 upate milioni 8. Hesabu gani hizo? Huyu akaja akasema ingelikuwa ni hivyo tungelikuwa matajiri sana isee. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuwa hata anamaanisha hiyo mnaoisema, yeye alimaanisha hela unayoamlipa itazaa kama mara 3 hivi. Huyu akaja akasema bosi. Mwingine pia akaja akasema kwamba muhaya bwana do. Mwingine pia akaja akasema tatizo mnajifanya kila mnafanya kila mpumbavu wa trendi. Huyu akaja akasema huyu dada ni zaidi ya Wasafi FM kumbe. Huyu akaja akasema kwamba na akina Paula wanaposti kwa shingapi jamani? Huyu akaja akasema Paula alichamba watu sasa hivi hana duka wala kibanda, maskini ya Mungu. Kwamba Paula bwana alichambaga watu sana kwenye duka lake, lakini sasa hivi hana duka wala kibanda. Mambo yashaenda mlama, mambo yashaenda kombo. So wanasema riziki iko miguuni, iko kwa watu. Kwamba bwana nitakiwa uishi vizuri na watu ili uweze kupata vitu. Yeye akaja akasema kwamba nchi hii bwana do, ngoja nimtukane ili aniposti. Huyu akaja akasema huyu demu huyu as long as ana makalio ataendelea kukubalika tu. Huyu akaja akasema kwamba makalio huisha ndugu yangu. Da, ila watu ni wajinga eti huyu demu bwana as long as ana makalio basi ataendelea kukubalika. Kwa sababu kwamba Alikiba alitoa hiyo hela. Huyu akaja akasema ngoma ikivuma sana basi jua inataka kupasuka. Huyu akaja akasema na wewe kumposti kakulipa shingapi jamani? Huyu akaja akasema ukifa utazikwa bure bila hata mia. Huyu akaja akasema kwamba most of followers wake ni wanaume na wenye tuna view makalio tu, makalio yake tu. Anasema kwamba hiyo milioni tutatoa wapi? Hata miradi yayo haifiki hiyo bei. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu demu sijui anajikutaga nani. Kwa kipi cha ajabu alichonacho maybe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani issue ni kujiamini tu, ukijiamini kila kitu inawezekana. Kwa sababu kwamba haka nako tangu kawe na duka kanaona watu wote ni wajinga, utafikiri wa kwanza yeye. Wakati Kariakoo tupo na mademu wadogo tu na wana maduka makubwa zaidi yake na hawana maneno mengi sana. Yakaja akasema sometimes mnajikutaga sana, ila tuwasubiri tu kwenye kona. Mkiugua mnaanza kutusumbua sisi walima mpunga huku Misungwi tuwachangie. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu Muhaya bwana sasa atafanya tutukanwe na sisi wengine. Kwa sababu kwamba sema tangazo la Insta linalipwa mahali yake, atakuwa anatafuta wa kumuoa. Huyu akaja akasema Nyasubi wako wengi mno. Wapo watu wa kusema hivyo ukawaelewa pole yake. Sijui maana gani.
Kwa sababu kwamba wahaya tena hapo na hajawa msanii, angelikuwa msanii hapo ingelikuwa ni shida. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni posti nikipata hiyo 8 milioni nakupa hiyo 2 milioni yako. Watu ni wajinga, eti ni posti nikipata hiyo milioni 8 nakupa milioni 2 yako. Yakaja akasema sema huyu dada anajikuta sana siku hizi. Yakaja akasema kijinga kweli yani. Kwa sababu kwamba kwanza sijui hata anajionaje labda. Yakaja akasema na alivyo mbaya sasa. Yakaja akasema kwamba dadeke na mimi mpaka uniposti nitalipa, mpaka uniposti atanilipa milioni 5. Mwingine pia akaja akasema kwamba aniposti mimi nipate hiyo 8 milioni nimpe yake milioni 2, nibakize milioni 6 zangu. Anasema kwamba malipo baada ya kazi. Kwa sababu kwamba akuposti kwa milioni 2 alafu upate milioni 8, anasema hesabu za Kidasalamu hizi. Huyu akaja akasema ndo hivyo, hata Monde alisemaga 10 milioni, sasa hivi analipwa zaidi ya hiyo. Kujiamini tu. Okay, so huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz mara ya kwanza alisemaga kwamba kukuposti analipa unatakiwa ulipe 10 million, lakini sasa hivi analipwa zaidi ya hiyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu page yake inagawa hela, ama anasema ila huyu dem bwana. Kwa sababu kwamba ingelikuwa ni hivyo tungelikuwa matajiri kwelikweli kuliko wewe. Maana tushapostiwa sana na mastaa wanaojulikana mpaka Sumbawanga, lakini ndani ndani huko, lakini mpaka leo bado tunasugua. Huyu akaja akasema ila huyu dada kachanganyikiwa. Sasa wewe Zuchu ama kwamba sasa wewe ni Zuchu ama Diamond? Alikiba na watu wangapi YouTube kwanza? Ili useme hivyo ikala kwamba ili useme hivyo ikala kimya na hiyo sauti yake kama Burna Boy, sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba shida wanakuaga na mashauzi, then wakiumwa wanatuambia tuwachangie mbwa hawa. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba waache hizi mambo jamani, hazina maana, huaga wanajishahua tu.